Subscribe Mwananchi Digital. Shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch katika ripoti yake limevitaka vikosi vya kulinda usalama nchini Uganda kujiepusha kutenda vitendo vya ukatili dhidi ya raia wa Uganda. Kulingana na mtafiti wa Uganda kwenye shirika la Human Rights Watch Oryem Nyeko, vikosi vya usalama vimekuwa vikitumia nguvu nyingi kutekeleza hatua za serikali zilizotakwa kwa ajili ya kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Nyeko amesema wakati ambapo Uganda pia inapokabiliwa na changamoto ya kiafya, ni muhimu zaidi kwa serikali kuhakikisha kuwa haisababishi visa vya kukiukwa haki za binadamu. Hadi kufikia sasa watu zaidi ya 44 wamethibitishwa kuambukizwa na virusi vya korona na hakuna mtu yoyote aliyefariki mpaka sasa. Serikali ya Uganda imeongeza hatua zaidi kwa ajili ya kuzuia kuenea kwa virusi hivyo. Mnamo Machi 25, serikali ya Uganda ilipiga marufuku shughuli za usafiri wa umma na masoko yasiyo ya chakula. Kabla ya hapo ilianzisha hatua za lazima za kuwaweka watu karantini walioingia nchini humo kutokea nje katika hoteli ambazo walitakiwa kujilipia gharama zote. Wiki moja baadaye, Rais Yoweri Museveni alitangaza hatua kadhaa za nyongeza, ikiwa ni pamoja na marufuku ya kutembea nyakati za usiku kwa muda wa siku 14. Siku iliyofuata, Richard Karemire, msemaji wa jeshi la Uganda, alitangaza kwamba jeshi na polisi wenye silaha wa kitengo cha ulinzi wa mitaa LDU kitakachoshirikiana na jeshi la Uganda kitafanya doria na kusaidia kutekeleza maelekezo yaliyotolewa na serikali. Mawakili wa Jukwaa la Haki za Binadamu na Ulinzi, ambao ni shirika linalotoa misaada ya kisheria nchini Uganda, limeripoti juu ya matukio ya polisi kuwanyanyasa watu na kutolea mfano wa polisi kuvamia makao ya watu na kuwapiga na kuwakamata watu 23. Mawakili hao wanaamini vijana hao walilengwa kimakusudi, ingawa polisi waliwashitaki watu hao kwa kufanya uzembe ulioweza kueneza maambukizi na kutotii maagizo ya serikali kwa kukusanyana mahala pamoja. Mtafiti wa Uganda kwenye shirika la Human Rights Watch Oryem Nyeko ameeleza kwamba jukumu la serikali ni kuhakikisha kwamba haki za msingi za watu zinapewa kipaumbele katika janga hili, hasa wale ambao wako katika hatari kubwa kama wachuuzi wa mitaani na watu wasio na makazi. Ameitaka serikali ya Uganda kuwaamuru maafisa wote wasitumie nguvu wanapotekeleza hatua zilizowekwa. Oryem Nyeko pia ametoa wito wa kuwajibishwa wale wote wanaofanya vitendo vya dhuluma. Subscribe Mwananchi Digital.